Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. DIRECTOR KENNY. DIRECTOR KENNY bwana, naona bado anazidi kudondosha jumbe tofauti tofauti kwenye akaunti yake Instagram, lakini bwana sasa hivi ndo rasmi kabisa bwana, pale inaonekana Wasafi hayupo tena.
Yep. Ya, kwanza kwa jinsi dalili inavyoonekana, naweza tukasema kwamba ni hivyo, kwa sababu mwamba haonekani, na kweli huenda akawa ndo mwisho wa kumwona tena Kenny pale Usafini, au akaja kurudi baadaye. Lakini kwa hizi jumbe anazoziandika zinakuwa zinatia wasiwasi, watu wanakuwa na maswali mengi ya kujiuliza, sema kwamba kuna nini, mbona kila siku anakuwa anaandika jumbe hizi? Kuna nini ambacho kinaendelea kati ya uongozi wake?
Ulisema jana taarifa chini chini, DIRECTOR KENNY Asifa anajikita kwenye nini?
Alisema kwamba yeye ameamua arudi kwenye kushuti mambo ya matangazo. Si nini jamani, zikutana na nini, utakutana ni nini nini hivi, kampuni hii inatoa. Kwa hiyo anakuwa na shoot watu kama wale. Tunatoa mikopo ya bei nafuu kwa vile kutana na sisi, ukutana nini? Kwa hiyo yale matangazo yanaonekana vile okay.
Au matangazo ya vinywaji.
Yeah, kama nini, pata more energy kwa ajili ya afya yako, si nini? Yale akiwa na shoot yale yanaonekana kama vile yana faida sana, alafu ni mengi kuliko video. Unasubiri kwamba video unatoa lini Mbosso? Mwanangu hadi mwezi wa 9. Mondi lini video? Mwanangu mimi nafikia ba mwakani. Zuchu, nilikuwa nafikiria mwezi wa, kwa unajikuta unakaa muda mwingi sana bila kazi. Alafu kwenye kampuni, makampuni ni mengi.
Lakini makampuni yapo mengi.
Kama wewe unakuwa na kampuni ambayo wanakuwa wanakuja moja kwa moja kwako, wanakuwa wanakubook, wanakuchukua kwenda, "Oi mwanangu nataka tukashuti tangazo, linahusiana hivi na hivi hivi." Alafu unakuta orders zinakuwa ni nyingi tofauti na wasanii. Mimi niliposoma ule ujumbe nikaona kama yeah, of course inawezekana jamaa kweli kafikiria point, kafikiria positive kwamba video ukisema, afu yule alikuwa ni mfanyakazi wa pale Wasafi.
Kwa na jina.
Alikuwa video au kinaisha kushoot video za tofauti na msanii wa Wasafi pale.
Hamna.
Yaani maana yake ilikuwa sifa pale Wasafi. Kwa hiyo kama Wasafi wasipo shoot video, una
Yaani ni mara chache sana unakuta na shoot nje, yani ni mara chache sana. Hata kwanza hamna.
kwa ameshirikiana na mtu wa Wasafi.
Labda msanii labda kama ameshirikiana na
Kwa hiyo maana kama Mondi hatoi mwaka mzima video, maana yake unachunda. Mbosso anasema albamu nimeshatoa sasa hivi sina muda tena, sina mpango tena kutoa. Kwa hiyo anasema kwamba labda nibadilishe system niweze kupata pesa. Kwa sababu tunachoangalia, tunacho focus ni kuweza kufikia malengo yako.
Pata pesa.
Je, hapa nilipo nafaidika? Nafaidika lakini mbona sasa ni kidogo? Inabidi sasa anajiongeza, ngoja nifanye kitu kingine ambacho naweza kanipatia pesa pia.
Kenny kwenye akaunti yake Instagram ameweza kuandika kwenye Insta story kwamba if you focus on what you have lost, you might lose everything. Kwamba kama ukiendelea kufocus sana na kile ambacho umepoteza, au utakosa vyote.
Kitu ambacho kipoteza kinakuwazisha, unawaza kila muda, kila wakati unafikiria tu, yani jamani mimi, yani mchongo umekuwa hivi na hivi. Unajikuta hata kufanya kazi zingine unashindwa.
Ufanye.
Kwa unakuta unapoteza vitu vingi sana. Muda unazidi, unakwambia muda huwa urudi nyuma.
Yeah.
Kwa siku unapokata imekata hiyo. Kama hujapata chochote maana yake umepoteza siku hiyo, imepita hivyo. Kwa hiyo umeshakata mtu wa msongo wa mawazo, sasa kwa Mondi tena sipo, yani sasa itakuwaje?
Utaishije bila Mondi?
Walikuwepo Asiva kina, walikuwepo kina Kifesi, walikuwa wanapiga picha pale, walishaondoka. Na sisi Kifesi ana issue zake zingine, anaingiza pesa. Watu wangesema kwamba yeye umetoka Wasafi, sio watu, kuna watu ambao walimcheka, umetoka Wasafi utadhalilika, lakini mpaka sasa ana issue zake. Naona siku hizi mpaka wanashikaji na kina Rayvanny.
Ile ndo mchongo ulitokea kwa Zari kwa Kifesi.
Yeah, Kifesi inasemekana ndo alizingua zingua ni ajeniaje.
Huyu hapa anasema kwamba ndo kashapoteza vyote kwa kweli, yani kabaki jina tu. Umejuaje?
Ye kashasema keep moving, kashasema kwamba haitakiwi kunungunika mara mbili mbili. Na yeye mwenyewe akasema kwamba ukifocus kwenye vitu ambavyo ushavipoteza basi unapoteza kila kitu. Alafu akasema kwamba keep moving, endelea kutembea kabisa, usibaki nyuma.
Huyu hapa anasema kwamba yani kwamba yani amekuwa kwamba yani amekuwa bora. Sijui maana gani. Kwa sababu kwamba kwa wanaopenda vichekesho njoni kwangu, okay. Kwa sababu kwamba anasema kwamba anamtishia nani sasa?
Kwa nini hapa amesishia, anatoa ushauri. Yaani unajua watu huwa hatuelewi vitu. Yaani hapo anatoa ushauri, anasema kwamba jamani, kama umepoteza kitu katika maisha yako na ukakomalia kile kilichokipoteza, unajikuta unapoteza kila kitu. Kwa hiyo inabidi sometime umove, uanze na ufanye tu harakati zingine. Sasa Tanzania tunatutishia nini?
Huyu hapa mwingine anasema kwamba Kenny, riziki yako bwana WCB imeishia hapo, nenda katafute kwingine.
Kapambane. Okay.
Sasa kwamba amelala yu. Kwa sababu kwamba inauma sana.
Kuamini kwamba kuaminiana kote kule leo amko tena pamoja da. Kwa sababu kwamba kawa motivation speaker jamani, kwa sababu kwamba kwani yeye ndo wa kwanza kutoka Wasafi. Umeingia sawa kwamba goodbye director Kenny. Umeingia sawa kwamba acheni unafiki mbwa koko nyie. Kwa sababu kwamba hatujalala bado. Baba Levo amesema eti warembo ni mali za mabosi. Eti Baba Levo anasema Warembo wote ni mali za mabosi.
Warembo ni mali za mabosi. Alikuwa anaulizwa ushamtongoza Nandy? Mara nyingi tu. Uliambulia nini? Ni kukataliwa tu, kuna kingine bosi. Mrembo kama yule ushinde kumtokea.
Unasema kwamba muda wa kulipwa laki laki umefika kwako director Kenny.
Kulipo laki na nani?
Kwamba laki laki, yani labda pale alikuwa analipwa milioni milioni. Sasa hapa sasa kwamba sasa hivi ni muda wa kulipwa laki laki.
Basi Lakini inawezekana kama wanavyodai watu akifungua kwa mwezi zinaingia Nyingi.
Laki laki zikawa ni nyingi.
Yaani labda anaenda kufungua kampuni yake, labda kampuni ambayo inahusika na mambo ya kushuti matangazo, kule kufanya nini vitu tofauti tofauti na production tofauti tofauti. Unajikuta anaingiza pesa nyingi sana, nyingi mno, yani zaidi ya maelezo, kwa sababu siku hizi watu makampuni ni mengi sana, yani
Lakini unasema kwamba kwenye kipaji sio mwenzako.
Yeah. Wewe mwache tu hivyo hivyo. Yani mtu aliyelala Yule akilala tu akiamka akapiga simu.
Kipaji afa na jina. Ndio maana sasa kwenye bio yake ameacha neno la winner. Afrima Award winner.
Ameacha pale kama vile kielelezo kama amesha kushinda tuzo ya Afrima. Kwa hiyo huyu anaweza kama amelala akapiga simu asubuhi, wewe mwanangu kuna mchongo, njoo ukafanye kazi, kuna dili kama la milioni 6. Chapu na moja akaenda, kwa sababu ana kipaji hicho, ndo kazi yake. Mtu mwenye kipaji huwezi kulingana naye. Wewe unaweza kulala tu siku zote, hata simu kupigiwa tu, mwanangu njoo kuna zege limegoma kupasuliwa, upate hata mchongo.
Sasa kwamba huyo Kenny atembee tu bwana, kazi ashapoteza. Kwa sababu kwamba shida alikuwa anabebwa na uwezo wa Diamond Platnumz, sio wa kazi zake. Sasa hivi Hanscana amekuwa bora zaidi yake.
Kwa kwamba alikuwa anabebwa na uwezo.
Hanscana jamani, siku zote siaga ni bora kuliko Kenny.
Hanscana, yeah, of course, kwa sababu hata watu wengi walikuwa wanasema kwamba sasa hivi kidogo Kenny ameanza anamuiga Hanscana, kwa huenda kaja siku moja akaja akafikia kwenye ubora.
Na Hanscana akasema haina shida, yule ni kijana wangu.
Kijana wangu, kwa sababu wamejifunza kazi hao, inabidi ndio waendelee kupambana. Madirector bongo wa vijana wadogo wanafanya mambo makubwa.
Umegasa kwamba ngoma zinatoka hazitoki, zinahiti hazihiti. Diamond ye anasema kwamba endelea kuwasha moto, Wasafi ni chama kubwa, akwenda huko.
Kwa unamfukuza? Wanamfukuza timu Wasafi.
Eti ngoma zinatoka hazitoki.
Hazitoki, zina hiti hazihiti. Akwende tu huko, sisi hatuogopi.